Sisi baada ya kuona changamoto ambayo ilijitokeza mwaka jana na mwaka huu katika mataifa mbalimbali kidunia na Afrika Mashariki, tukafanya upembuzi wa sera ya afya na usalama mahali pa kazi, na kufuatana na hilo tumekuwa tukipita kuongea na wadau mbalimbali kama midahalo kuona kwamba ni mambo gani sasa walifanya kwa ajili ya kukabiliana na hali hiyo, lakini kingine ni kwamba nini kitabadilika tunavyoelekea mbele. Tunaona pia kwamba bunge la Afrika, mabunge ya Afrika Mashariki yote yatakaa karibuni mwezi huu mwishoni au mwezi wa 4, na wanajadili masuala ya sera, masuala mbalimbali yanahusu budget. Ni wakati sasa tujadili Afrika Mashariki, tujadili Tanzania kwamba mabadiliko haya yataita kuwekeza zaidi katika kukinga wafanyakazi kwa upande wa afya, mahali pa kazi pawe salama, ili hawa watu wetu waweze kuzalisha kwa tija zaidi. Na hiyo ndio wito wetu.
Asante, tunashukuru sana kwa kuja kwenu watu wa EAHP. Mmetusaidia sana, mmetupa mwongozo mkubwa sana. Kuna vitu ambavyo kwa tulikuwa hatuvielewi, sasa tunavielewa. Kwa hiyo tutajitahidi na sisi tutaifanyia kazi ili tutoke katika hatua moja kwenda nyingine. Tulikuwa tunafanya vitu vingi ambavyo kwamba tunajiprotect na kuwa protect pia abiria, lakini kwa sasa tumepata mwongozo zaidi, kwa hiyo tutazidisha zaidi.